ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, bado katika hutuba yetu tupo katika upande wa njia zinazoweza kutusaidia ili familia zetu ziwe familia zilizokuwa bora. Njia ya kwanza tumeona ni njia ya kumwelekea Allah Jalla fi'ula na kumuomba ili aweze kuisaidia familia ya kila mmoja. Thaniyan, jambo la pili, fatauhidu awalan, fatauhidu awalan wala shay'a qablahu. Jambo ambalo linalofuata, watoto wetu tunatakiwa tuwalee katika malezi ambayo kwamba ni ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, malezi ambayo ya kumfanya Allah Jalla fi ula kuwa yeye ni mmoja, hakuna Mungu mwingine kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma zar'u muraqabati Allahi fil qulubi, kisha baada ya kuwa watoto wamejua hakuna anostahiki kufanyiwa ibada isipokuwa Allah Jalla fi ula, unatakiwa ulifanye jambo la pili. Jambo gani? La kupanda katika nyoyo za wale watoto wetu lindo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya lindo la Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni kwamba yule mtoto unatakiwa umfahamishe mahala popote alipo Allah anamuangalia, Allah anajua kila kitu ambacho anachokifanya yule mtoto. Hii ndiyo maana ya kumfundisha lindo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa maarifatu annahu ya'lamu sirra wa akhfa, na kwamba yule mtoto ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua ya siri na yale yaliyofichika ndani. Kama qala Luqmanu libnihi, kama alivyosema Luqman kumwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, innaha intaku mithqala habatin min khardali, ikiwa itakuwapo punje au chembe ya uzito ambao ni kama mfano wa khardali, fatakun fi sakhra, punje hiyo iwe ndani ya jabali, au fi samawati au fil ardhi, au iwe katika mbingu saba au iwe katika ardhi saba, yaati biha Allah, Mwenyezi Mungu atakwenda kuileta punje hiyo. Nini maana ya maneno ya Luqman? Maana ya maneno haya Luqman anamaanisha ya kwamba ewe mwanangu, lolote ambalo ni ovu utalifanya, lolote ambalo ni baya utalifanya, liwe ndani ya jabali, liwe katika sehemu ya mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, liwe ndani ya ardhi, liwe mahala popote, Mwenyezi Mungu atalileta jambo hilo. Maana yake atakwenda kukufanyia hisabu nalo. Na vile vile ukilifanya lilokuwa zuri na jema, popote litakapokuwepo, ndani ya jabali, ndani ya mbingu ya Allah, ndani ya ardhi, Mwenyezi Mungu atakwenda kulileta na atakulipa jambo kama hilo. Hii ni Suratul Luqman aya nambari 16. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, famahma ata alaihim fil hayati min ashahawat, vyovyote mwanadamu atakapokwenda kuyafanya mambo ambayo ni mabaya, mambo ambayo ni maovu, mambo ya kumuudhi Allah jalla fi ula, wa mahma zagha bihim at-tariqu min an-nuri ila adh-dhulumat, na vyovyote watakavyokuwa watoto ambao watapotea njia ambayo ya kutoka kwenye mwangaza wakaenda kwenye giza, fala budda lahum yauma, hawana budi, ipo siku moja, Min rujui ila rabbil ardi wassamawati, ya kwamba watarudi kwa Mola mlezi wa ardhi na mbingu saba. Hii ni faida ya yule mtoto ambaye utampa malezi ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, malezi ambayo ya kumfanyia ibada Allah jalla fi'ula. Utakapomsomesha mambo kama haya, hata akiwa muovu kiasi gani, awe jambazi, awe mzinifu, awe muongo, awe mnyang'anyi, vyovyote atakavyokuwa, lakini anafahamu elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja vyovyote atakavyofanya na kupotea kwake njia, ipo siku elimu ambayo yupo nayo uliyompa itamsababishia atarudi katika njia iliyokuwa ya sawa. Kinyume na mtoto ambaye haujamfundisha dini, yeye ni kama kipofu, yeye ni kama mwehu, hajui chochote kutokamana na elimu ya dini. Huyu akiwa jambazi, akiwa mzinifu, akiwa mnyang'anyi, hakuna kitu ambacho kitamshawishi ili aweze kurudi nyuma katika yale ambayo anayoyafanya. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya mtoto wako kwenda kumfundisha masala ambayo kwamba ni ya dini. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hilo lilikuwa ni jambo la pili, kuwalea watoto wetu au nyumba zetu, kuzikuza na kuzilea kizazi chetu kiwe ni kizazi cha kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo tunapofeli watu wengi sana. Watu wengi tunafeli. Kwa nini nasema watu wengi tunafeli? Ni kwa sababu ya sisi maisha ambayo tunayoyataka ni ya dunia. Leo hata yule mtoto mdogo ambaye anayekuwa kwa sasa, ukimwambia au ukimuuliza, wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Wallahi, 100 kwa 1 atakayekwambia mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa imamu. Wallahi nawapieni kweli, 100 kwa 1 tu. Lakini wengi ambao ukiwauliza anakuambia mimi nataka kuwa engineer, mimi nataka kuwa pilot, mimi nataka kuwa manager. Unaona matatizo haya? Sasa unashangaa huyo mtoto unayemuuliza anayetaka kuwa manager, pilot, yuko ndani ya klasi, wamuuliza hilo swali. Hii ni kuonyesha wazi ya kwamba fikra na mawazo haya hayapo kwa mtoto, mawazo haya yapo kwa wazazi wenye watoto. Kwa sababu gani? Maisha ya sisi ambao ni mashehe na maimamu yamekuwa ni onyo kwa watoto wetu. Vipi nasema yamekuwa ni onyo? Mzazi anamwambia mtoto wake, shauri yako, we penda penda madrasa tu, utakuwa kama shekhe fulani. We muangalia ana kitu, hana kitu chochote, kazi ni kuingia makampuni na kuomba misaada tu. Allahu akbar! Sasa yule mtoto ushamtisha ya kwamba kumbe nikisoma nikiwa imamu na shekhe matatizo yake ni haya. Bora nishike huku huku shule huku nije kuwa manager huku. Haya, niambie, una mtoto hapo? Halafu watu walivyokuwa akili zao zimelala. Hivi una imani gani ya kwamba huyo mtoto wako akatoka kutoka nursery mpaka university ya kwamba atakuja kuwa manager, atakuja kuwa pilot ama atakuwa daktari? Wallahi juzi alikuwa anaangalia taarifa moja hivi, akapita dereva bodaboda. Dereva huyo wa bodaboda, vijana wa Nairobi wanaita nduthi. Wakati anapita yule akasimamishwa na traffic. Nyinyi ndio majambazi, nyinyi mnajidai madereva wa bodaboda, na nyinyi ndio usiku mnabadilika, mnakuwa wezi, majambazi wakubwa. Yule bwana akaja juu akakasirika, akamwambia, sikiliza, usione tunafanya kazi za bodaboda ukaona tunafanya kwa ridhaa yetu, tumekosa kazi. Akaanza kumtolea vyeti, angalia hii, hii ni primary, angalia hii ni secondary, angalia hii university, unataka cheti gani chengine? Natembea navyo angalau natafuta kazi na sipati, ndio maana nimekuwa dereva bodaboda. Wewe unaniambia mimi sina maana. Usione kila bodaboda ya kwamba ni jambazi katika hii dunia. Sasa hebu angalia, chukua fikra na mawazo, Huyu katoka kuanzia nasari mpaka kamaliza university, kazi ana ataka 400 400, 200 200 kubeba watu. Acheni fikra potofu shekhe. Sasa malezi tunayoyalea kwa watoto wetu sio malezi mazuri, ni malezi ambayo ya kumuudhi Allah jalla fi'ula. Alafu watarajia huyo mtoto wako atakapokuwa mkubwa awe ni qurrata ayun, kiburudisho cha macho kinachofurahisha macho. Mtoto yule atakuja kuwa ni kitu ambacho kinayaudhi macho yako. Kwa nini? Yale mambo ambayo atayafanya mbele yako, kila mmoja atakuwa anamnyoshia kidole mzazi wake. Yule ni mtoto wa fulani, yule ni mtoto wa fulani. Haya ndiyo matatizo ambayo yapo. Namaliza jambo la tatu kwa leo, kwa sababu nikiangalia wakati umekwenda na wakati sio rafiki. Jambo la tatu ambalo tunatakiwa tulifanye kwa watoto wetu, as-swala, ni jambo la swala. Lianna salata, kwa sababu hii swala hiya umudu din, ndiyo uti wa mgongo wa dini, wa mizanul iman, na ndiyo mizani ya imani kwa mwanadamu. Swala hii unayoiona ndiyo uti wa mgongo wa dini, lakini pia ndiyo mizani ya imani. Ukitaka kumjua mtu kweli ana imani, muangalie kwenye swala yake yukoje. Mata dakhalat albaita, wakati wowote ile swala ikiingia ndani ya nyumba yako, imtalaa binuri wal aman, ile nyumba itakwenda kujaa mwangaza na amani katika nyumba yako. Liman aqamaha, lakini ni kwa yule ambaye ataisimamisha swala hiyo, kama ausa Allahu jalla wa ala wa amara, kama alivyohusia Mwenyezi Mungu na kuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kanat lahu wiqayatu min alfahshai wal munkar, hapo ndio itakuwa swala yake ni kizuizi cha kumzuia asifanye uchafu na uovu. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa aqimis salata, nasimamisha swala. Inna salata, hakika ya kusali ama kusimamisha sala, tanha anil fahshai wal munkar, kuna mkataza mtu kutokamana na uovu na uchafu. Ile swala ile, ikiwa utaiswali jinsi inavyotakiwa, wallah swala yako itakukataza, hutofanya uchafu wala hutofanya munkar. Sasa ikiwa Allah anakwambia swala inakataza uchafu, swala inakataza uovu, inakuwaje wewe unaswali bado mzinifu? Inakuwaje wewe unaswali bado mwizi? Inakuwaje wewe unaswali bado unapambana na kula riba? Inakuwaje wewe unaswali unafanya kila aina ya machafu wewe katika ulimwengu, kisha una sijida kubwa kama kikombe cha chai? Wallahi, ina maana swala yako haiko sawa, kwa sababu haiwezekani wewe uwe sawa na Allah aseme uongo. Allah anasema kweli, tanha anil fahshai wal munkar, alafu swala yako haikukatazi uovu wala uchafu kweli. Angalia swala yako haipo sawa. Kwa hiyo utakapokuwa unasali, hii ndiyo faida yake. Kaangalie Suratul Ankabut aya nambari 45. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, as-salatu swala hiya rahatu qulubil mu'minin, hiya rahatu qulubil mu'minin, ndiyo furaha ya nyoyo za waumini. Wa hiya qurratu aini sayyidil mursalin, na ndiyo kiburudisho cha jicho cha bwana ambaye ni wa mitume, ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, ju'ilat qurratu aini fi salah, imejaliwa kwangu mimi Muhammadi kifurahisho cha jicho langu ni katika swala. Yani Mtume akitaka kufurahi anaswali. Ina maana labda kaudhiwa, maana ye Mtume ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Wacha wale wanaosema albasharu la kalbashari. Kuna baadhi ya watu wana imani potofu kama hizo ya kwamba eti Mtume ni mwanadamu kama si mwanadamu. Wewe na Mungu nani mkweli kati yenu? Allah aliyesema kwenye surati Al-Kahfi aya za mwisho, qul, sema Muhammad, tena anaamrishwa, innama ana basharun mithlukum, hakika si vinginevyo mimi ni mwanadamu mfano wenu nyinyi.
Yuha ilayya, tofauti yangu na nyinyi ni ule wahi ambao naletewa. Leo namsikia mtu anakuambia mtume anakuambia bana, wale watu waliokuwa wema waliotutangulia, albasharu la kalbashar, yani ni mwanadamu kama sio mwanadamu. Atuambie nani? Hayuko kwenye ubinadamu wala hayuko kwenye ujini. Huu ndio mtihani ambao upo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ju'ilat qurratu aini fi salah, nimejaliwa kiburudisho cha jicho langu kipo katika swala. Hii ni hadithi sahih, kaipokea An-Nasai kwa nambari 3940, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 3098. Faman arada, yule ambaye mwenye kutaka, antaqarra ainahu biailatihi, apate kiburudisho cha jicho lake kwa kupitia familia yake, falyamuruhum bisala, awaamrishe familia yake kuswali, wayasbiru alaihim, na awe na subra juu ya kuamrisha familia yake kwenye ibada ya sala. Wasayara nataijuha alakida, na ataona matokeo yake na natija yake kubwa zaidi. Ukitaka kufaulu, uwe una kifurahisho cha macho yako kwenye hii dunia, simama imara, familia yako iweze kuswali. Familia yako ikiswali, wallahi unapata kiburudisho katika macho yako kwenye huu ulimwengu. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe watu wako, amrisha familia yako kwa ajili ya jambo la sala, wastabir alaiha, na ulitilie mkazo hilo jambo la swala, na uwe na subra katika kuamrisha familia yako. Wallahi shekhe, haya ni masala ambayo watu wanakumbana nayo. Kwanza kupitia mke wako, hapo ndo kuna kizungumkuti shekhe. Mke wangu, haya mimi naenda msikitini na wewe inshallah nenda ukatawadhe ukaswali. Akwambia kwani sijui amri uliteremshiwa wewe tu. Subhanal malikil quddus. Yani tayari ushapewa dongo kabla hata hujatoka. Yani maana yake huu ni wajibu wangu na ujua, nenda ukaswali baba na mimi nitaswali. Lakini inafikia mahala shekh, mtu anamuamrisha mke wake, haya mke wangu bwana, ashatoka msikitini shekh, ulikumbuka kuswali? Ah, sijaswali bwana, nilisahau. Yani swala pia kaisahau. Tuelewana vizuri? Ulisahau. Yani mke wangu, haujui kuna moto wa Allah. Baba yeye, hebu sikiliza. Kama unahisi ya kwamba mimi nitakunyima kuingia peponi baba, ile siku ukiona siku ya kiyama naja kwenye mlango wa ile pepo ambayo utaingia, piga kufuli, mimi nde motoni. Haya niambie, ukiwa na mwanamke gumegume hilo lilomshinda mtume ndani ya nyumba, kuna amani kweli? Ikiwa mama ndiyo hali kama hiyo, watoto nao watakuwaje? Wakati wewe huna muda mwingi wa kukaa nyumbani, muda mwingi ni mke wako, na mke majibu yake ni ya kunya kiasi hicho. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wastabir alaiha, maana yake jaribu kuwa imara, lakini uwe na subra. Maana yake utapata maudhi, utasemwa, utatukanwa. Wallahi Sheikh, huu ndio mtihani ambao upo katika majumba yetu. Kaangalie Suratu Taha aya nambari 132. Wapenzi katika imani, hutuba yangu haijamalizika, lakini insha Allahu taala kwa haya machache ambayo niloyazungumza, tumuombeni Allah jalla fi ula ayajalie yawe yatafanya kazi katika maisha yetu insha Allah, na iwe ni sababu vile vile ya kubadilisha maisha yetu na maisha ya vizazi vyetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.